ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Mola ambaye kwa ukarimu wake, kwa rehema zake katuwezesha kuifikia siku ya leo, si kwa ujanja wetu wala si kwa nguvu zetu, isipokuwa kwa makadirio yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia baada ya kumtakia rehema kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kudumu katika hali ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo insha Allah tunaendelea na hutuba yetu wiki iliyopita, la tajrah qalbak wa qalba ghairik, usiujeruhi moyo wako, lakini pia usijeruhi moyo wa mwanadamu mwenzie. Tuliangalia ahwal katika hutuba iliyopita. Leo tunaendeleza baadhi pia ya ahwal ambazo Muislamu akidumu nazo yaweza kuwa sababu ya kujeruhi moyo wake, naweza kuwa sababu ya kujeruhi moyo wa mwanadamu mwenzie. Katika hali ambazo zinapelekea kujeruhi moyo, taqdimu al-adat ala shar'i. Katika hali ambazo zapelekea kujeruhi moyo ni mwanadamu kutanguliza mambo ya kiada, mambo ya kidesturi katika sheria. Sheria ya Allah ikawa haina kipaumbele katika desturi ambazo tunaishi nazo. Hali hii ndugu zangu katika imani imeenea katika jamii, katika ulimwengu, kutokana na matabaka ya desturi za watu wanazoishi sehemu mbalimbali. Katika sehemu ambazo zimekuwa na athari kubwa ni katika masala mazima ya ndoa au taratibu za ndoa. Taratibu za ndoa ni kana kwamba tumekuwa hatuna mwongozo katika dini yetu. Taratibu za ndoa ni kana kwamba hatuna mwongozo sahihi kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wazazi wamewajeruhi watoto wao vya kutosha, hasa mabinti wamejeruhiwa, hali ambayo kwa sababu ni mzazi hana jinsi, lakini kinachofata baadaye kinaleta natija, kinaleta muonekano na faida kuwa kulikuwa kuna kitu nyuma ya pazia.
Binti kafikia wakati wa yeye kuolewa, mzazi bado haoni kama binti kafika wakati wa yeye kumwozesha mtoto wake. Zinakuja posa nyumbani, posa zinafika, mzazi bado anakataa. Na kigezo sio kwamba hawa wanaoleta posa hawana vigezo, vigezo vinatosha, lakini mzazi hataki, mzazi bado hajaridhia. Miaka inakatika, inafikia hatua binti sasa anakata tamaa, miaka 30. Wewe mzazi ni sababu posa zilifika nyumbani na hukumpa kipaumbele mtoto. Binti anapata maumivu, analia, anaanza kujihisi kana kwamba yeye kafanya dhambi ambayo wewe mzazi huwezi kumsaidia, kafanya kosa ambalo wewe mzazi huwezi kumsaidia. Kinachotokea, kwa sababu kuna mawasiliano, mawasiliano yanaendelea na watu wanakutana mpaka kimwili, ujauzito binti anapata. Sasa wewe ndio umefikia hatua kuona kwa sababu ni mtu unafahamika katika mtaa, kwa sababu ni wewe ni mzee mashuhuri katika jamii, katika mji, unamtimua binti, kakuletea fedheha. Lakini fedheha tayari wewe mwenyewe umepata jeraha la moyo, kuwa tayari nimepata kasoro, nimefedheheshwa, na binti tayari ushamjeruhi wewe sababu. Wazazi tusiwajeruhi watoto. Inapofika wakati binti anatakiwa kuolewa, mpe fursa. Tayari amekujieni, mnamridhia dini yenu, mnamridhia tabia zake, muozesheni na msiwajeruhi mabinti. Lakini pia ada imekuja kupelekea watu nyoyo zao kuumia. Wazazi, mahari inaletwa nyumbani kwa sababu unatanguliza ada, unatanguliza desturi za kabila lako. Unasema hii mahari hatuwezi tukaipokea kwa sababu zawadi ya wazazi hapa haijafika, hatupokei mahari mpaka tupate kwanza zawadi ya wazazi. Nani mtu aliyesalimika asielewa thamani ya mzazi? Kila mtu ambaye akili yake iko sawa anaelewa thamani ya mzazi. Na ni nani alikwambia kuwa hiyo ndio zawadi ya mwisho? Utakapomuozesha binti hautopata tena zawadi kutoka kwa mkwe. Tunaweka uzito pale ambapo hapahitaji uzito. Zoezi linashindikana, binti kashamridhia muoaji, anabaki analia, na wewe baadaye unapata majuto, unaumia. Kwa nini tuumizane hivi? Kwa nini tufikie hii hali? Tusitangulize desturi katika sheria, tusitangulize ada zetu za kikabila katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imefikia hatua wazazi wengine, aliyepeleka posa au aliyepeleka mahari ni nani? Anaangaliwa ni kijana, mbona mdogo mdogo huyu? Wanatuvunjia adabu, hawatuheshimu. Tulitaraji hii mahali iletwe na wazee kama sisi. Nani kasema? Ni kiwango gani kimekubaliana? Ni kiasi fulani watu wamekubaliana, itafaka wahusika, chukueni hapa, pelekeni pahala fulani kaniwakilishe. Wewe unataka kuwajaji mpaka walioileta hiyo posa, mpaka walioleta hiyo mahari. Sasa kwa sababu tunaelewa akirija shekhe fulani hayatopewa kipaumbele mambo ya ukabila, mambo ya ada, desturi. Sasa hapa inaonekana watu wamevunjiwa heshima. Kwa nini wameagiza hawa vijana? Hataki kusema ni watu wenye nafasi katika dini, anawaita vijana kwa sababu ili awashushe katika hadhi, na kile kilichoenda nikionekana ni kitu ambacho pia hakina thamani. Tumefikia hapo Waislamu, tulitaraji waje wazee Kwa sababu na wenyewe katika ndoa zao kulikuwa kuna mambo ya ada, tuanze kuyapa kipaumbele hayo. Limadha? Tusifanye hivyo. Katika mambo ambayo yanajeruhi nyoyo, alkhiyana, khiana kwa vijana wenye kuoa, wenye kuchumbia. Kapata taarifa binti tayari kashaposwa, na yeye anataka kuonyesha yeye ni kijana wa aina gani, akapiku akaizidia ile posa iliyotangulia. Katika Uislamu ni haramu. Mwenzie kashakutangulia, khalas, si umechelewa, mwachie amalizie hatua. Kama hatoridhiana, kama wazazi tafikia hatua wameshindwana, hatua zimeshindikana, hapo ni ruhusa kwenda na wewe, lakini tayari una taarifa, posa imepelekwa, posa imepokelewa, na wewe unataka kuonyesha mimi watanifahamu, mimi ni mtu wa mjini. Unaenda kumjeruhi mwenzie, kijana mwenzie. Ah, mtu mwenyewe huyu, umepokea posa ya huyu. Ni haramu kuingilia posa ya ndugu yako Muislamu, kwa sababu jambo hilo linakuja kusababisha adawa, uadui, nyoyo zitapata majeraha. Mwenzie kakubaliwa, kesho kesho kutwa anapeleka mahari, anaambiwa fulani kashatengua, amefika hapa ameongeza pesa. Biashara pia hivyo hivyo imekataliwa. Mwenzie anafanya biashara na mwenzie, anaelewana na mwenzie, wewe unaanza kuonyesha ishara kumpunguzia kabisa, unamwita kabisa, njoo mimi nitakupunguzia, bado yuko na huyu. Kwa nini unaingilia bei za watu wanakubaliana? Huyu mfanyabiashara mwenzie, nini kitatokea? Jarahatul qalb, nyoyo hapa zitobaki salama. Yamekuwa ni maisha ya kujeruhiana, maisha ya kujeruhiana. Ila mata, mpaka lini Waislamu kama hatuna mwongozo, kama hatuna mafundisho? Haitoshi mtu anajifakharisha, nimemkomoa, nimemkomoa, kwisha habari yake, kwisha. Taftakhir. Maashara almuslimin, kila mwanadamu Islamu anahitaji amani, furaha ni mambo ambayo tunayapa kipaumbele katika maisha yetu. Wewe na mimi isiwe sababu ya kujeruhiana. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisail muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika hali ambazo tunatakiwa tuchukue tahadhari, usiujeruhi moyo wako, lakini usiujeruhi moyo wa mwanadamu mwenzie. Wazazi, itaatul fursa lil aulad bima yataallamun. Wazazi tufikie hatua na watoto tuwape fursa, tuwasikilize, tuwape nafasi kwa yale wanayoyasoma. Kuna mzazi yeye anataka kuleta ijibari kwa sababu mtoto kaka yake ni daktari, mtoto na ndugu yake ni injinia, na yeye anataka mtoto wake awe hivyo hivyo. Mtoto hayuko huko, anataka kitu fulani. Unataka ajikite katika masomo ya sayansi, somo huko yeye mtihani. Unalazimisha, unalazimisha, finally inakuja ni zero, anafeli, we mwenyewe unaumia na yeye anaumia, lakini baadaye anamwambia baba, ulinilazimisha mimi ni sikutaka huko. Watoto wengi sana wamepata maumivu ya kutokufikia malengo yao kupitia wazazi kulazimisha, kwa sababu ndugu yake ni daktari au kwa sababu ndugu yake ni mtu fulani, na yeye anataka mtoto awe hivyo, lakini bila kuangalia mtoto yuko vipi katika utaratibu wa masomo, bila kufuatilia, bila kukaa na mtoto Pesa utaendelea kutoa, form 4 atadunda, form 6 ndio kabisa inakuja ovyo, chuo wengine ovyo. Ukimuuliza kwamba baba ulinilazimisha, mtoto anaumia, miaka aliyotumia, na wewe pia unaumia, pesa ulizotoa. Kuna haja pia kuchunga hisia za watoto, ili wewe katika utoaji wako wa pesa usipate hasara, na yeye katika muda anaotumia asipate hasara. Tukitumia tu ubabe ubabe, mambo yataharibika. Kama ni nasaha zitumike, nasaha zitumike, haikatazwi nasaha ukamsikiliza mtoto ili mambo yaende vizuri, ili tuendelee kupata usalama. Qalil lauma, ili tusiendelee kujeruhiana nyoyo zetu, tupunguze lawama. Mwalimu, qalil lauma. Mwajiri, qalil lauma. Mzazi, qalil lauma. Wewe mwenye ndoa, qalil lauma. Kama mwalimu kila siku ni kumlaumu mwanafunzi tu, kumlaumu tu mwanafunzi, unajenga nini? Mpaka wewe mwenyewe sasa utaanza kupata maumivu ya moyo wewe mwenyewe. Wewe mwajiri kila siku lauma tu, lauma, ni kulaumu tu, kulaumu, kana kwamba hakuna sehemu watu wanapatia. Utafikia hatua unapata na wewe matatizo ya moyo. Wewe baba wa watoto, mama wa watoto, wewe ni kulaumu tu, ni kulaumu mtoto asubuhi mpaka jioni, usiku, mchana, wewe ni kulaumu tu. Utajiumiza, lakini utamwathiri na huyu mtoto. Hivi hakuna pahala pazuri anapatia. Wewe mwenye mke, asubuhi lauma, mchana kulaumu, jioni kulaumu, usiku, yani wewe ni kulaumu tu, kulaumu tu, kulaumu tu. Hii ndoa kweli kuna usalama? Utajiumiza na utamjeruhi pia mke wako. Haya maisha haya, tukiendelea kulaumiana kana kwamba hakuna sehemu pazuri tunapatia, itakuwa ni tatizo, tutajiumiza na tutaendelea kuwaumiza wengine. Maashara almuslimin, suala la kuchunga hisia za mtu ni suala pana katika nyanja tofauti tofauti. Suala la usalama moyo wako ni suala pana, ni jambo linahitaji kila Muislamu aipe nafasi hali ambayo itampa faraja. Khitaman, kwa kuhitimisha, huu ni mwezi ambao Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alizaliwa. Ukirejea katika vitabu vya tarehe, kinachotupasa sisi Waislamu ni kuyapa kipaumbele mafundisho ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuyaige mazuri yaliyofanywa na waja wema, tujikite katika ibada, tusiumizane, kuyaenzi mafundisho ya Mtume, tutekeleze ibada, kuyaenzi mafundisho ya Mtume, tutoe sadaka kuwa tunayaenzi mafundisho ya Mtume. Tusikai tu pahala tukakutana swala inatupita ati tunamwenzi Mtume. Tutakuwa tumeelewa mafundisho ambayo sio sahihi ya kumwenzi Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Katika nyanja mbalimbali tumuige Mtume, tusijikite katika hali ya kutukanana, katika hali ya kubezana, katika hali ya kuonana sisi hatupo katika mwenendo kuwa tunamchukia Mtume. Hapana, hakuna Muislamu anamchukia Mtume wetu Muhammad, hayupo. Kwa hiyo tusiumizane nyoyo, tuelekezane kwa hikma. Hivyo ni kutaraji usalama hapa duniani na kesho akhera. Waislamu, wazazi, Tuna pati kubwa sana ya maisha ya watoto wetu. Sisi iwe ni sehemu ya faraja. Wanandoa tuna nafasi kubwa ya kuleta faraja katika ndoa zetu. Sisi tuzing'arishe ndoa zetu. Walimu tuna nafasi kubwa katika jamii hii tulionayo, kwa watoto ambao tunashinda nao, tulete faraja kupitia watoto hao ambao tunashinda nao. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.